Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili. Kama kawaida, mada yetu inasema hivi: asili yako inaweza kuathiri uwezo wako wa kiakili.
Tuambie wewe hapo uliyetuvalia mashuka, tunakushangaa, imeathiri vipi akili yako?
Ndio natwanga mashuka yangu hii sasa, wala tena ndio inanidumishia hapa sana, mpaka mtu akitazama anasema kweli huyu jamaa anadumisha mila yake.
Okay.
Kwa mfano, kuna watu wana ile dhana ya kwamba watu fulani kihistoria waliambiwa wao hawana uwezo mkubwa wa kufikiri au kutambua mambo au kugundua mambo. Sasa mpaka sasa hivi unasikia yule si wa sehemu fulani, yule hajui kitu, yule si wa sehemu fulani.
Nacheka da.
Sasa kuna ukweli gani juu ya hilo dada? Naona umepata samu
Amekukumbusha mbali
Hapana, mimi ninachoelewa, asili yangu haiwezi kudumisha akili, kukuathiri, yaani haiwezi kuniathiri kiakili.
kuathiri kiakili
Naona tu mtu maisha aliyoishi, namna aliyoishi, labda ndio hiyo inaweza ikaathiri maisha yake, lakini sio kwamba ametoka wapi, hapana.
Mimi nasema asili inaweza kukua ikawa ni tatizo usipopata tabia mchanganyiko. Kwa mfano, kuna watu wanakaa makazi ya sehemu moja hawachanganyiki na watu wengine, kwa hiyo wanakuwa na tabia za kufanana, inaweza kuathiri. Ndio maana unakuta hata viongozi wengi huwa wanakuwa na mifumo dume, lakini wanapokutana kwenye changamoto za tabia mchanganyiko wanabadilika. Kwa hiyo asili pia ni kitu ya kuchunga sana, na ndio maana nadhani hata ule mfumo Mwalimu Nyerere aliuona siku za nyuma kule, akachukua mfumo wa elimu kwamba watu tuchanganyike, mtoto wa Musoma aende kusoma Tabora, Tabora aende Shinyanga, Shinyanga aende Kilimanjaro. Then wanapokutana pamoja wanakuwa na tabia mchanganyiko, wanapunguza makali.
Na ile ndio ikajoin watu wote wakawa wako understanding kwamba papo ukifika ambia Wamasai vipi? Mimi sasa hivi nikikuona Masai kama uko wrong na wote wanajua kama nyinyi mko nani, wanasema nyinyi mnakaa sababu walinzi.
ndio.
Sio kitu hiko.
kwa sababu ya
Na nikiona kama upo uko around uko vizuri, naambia wewe msikaji kama vipi, vaa pants Timberland, piga singland, uwe around somewhere.
We Timberland tena
Kama kawaida, wangapi wako niko nao, mimi niko nao pale washikaji.
Timberland Masai.
Yaani wako sasa hivi niko nao peace.
na Timberland Singland.
Wewe huwezi kumvalisha Masai Timberland.
Oya sikiliza. Yaani tuko fine kabisa yani washikaji. Nakaa Kiluvya pale lakini niko nao washikaji wako vizuri.
Lakini simu haiachwi na Timberland
Simu lazima, hata unaweza kaning'iniza simu yako vizuri na hii kitu yako video unapiga na cheni zako kama kawaida.
Hizi asili asili zinatufanya hata tuwe tunadumaa. Yaani hata kama watoto labda hatuwafundishi ile kujiamini kwamba anaweza, na kama anaweza, akijua kwamba mtoto anaweza toka mdogo, anaendelea kukua hivyo na hatimaye baadaye anakuja kuwa mtu mzuri. Na hata kama kiongozi anakuwa kiongozi mzuri anayejiamini.
Uwezo wa mtu kufikiri unategemea na mazingira anayoishi na malezi aliyokulia.
Lakini asili kabisa ni ile mazingira ambayo wewe umeishi katika maeneo ya kuishi wewe, si ndio?
Kwa hiyo sio rangi, sio
Sio rangi,
Kabila.
kabila, lakini ni
sio kabila,
Aha.
mazingira.
lakini yale mazingira uliokuwa unayaishi, asili yako wewe mazingira
Mazingira na malezi.
Kwa hiyo unaweza ukawa Mgogo ukaishi Manzese.
gani? Lakini ukaishi Manzese na ukawa sio ukawa na tabia kimazese Manzese tu.
Ukawa na tabia za Manzese.
Lakini unaweza ukawa unaishi Tandika na ukawa na tabia Tandika Tandika.
Okay.
Kwa mfano mimi naweza kuambia Mwarabu, lakini unajua asili yangu wapi? Sasa mimi Mdengereko au Mzigua.
Lakini rangi tu ndio ikatoka hiyo.
Rangi tu hii.
Kuna utafiti ulifanywa na wanasayansi Marekani, wakagundua kwamba hii asili mtoto anaweza kurithi kutoka kwa mzazi kwa asilimia, kutoka kwa wazazi wake kwa asilimia 0.5 mpaka 0.8.
Ndogo hizo
Ndio ndogo sana hiyo. Na sasa kama inaweza kuwa hivyo asilimia ndogo hivyo mtoto anarithi Tuna mtazamo gani juu ya hili baada ya mtoto kuingia duniani sasa?
kutoka kwa wazazi.
Maarifa mengi yanatoka kwenye jamii ambayo ni tofauti na asili yako. Mfano, tunapoingia labda mtoto unamwanzisha msingi mapema, labda anaenda nasari, anakutana na mwalimu mzuri, anampa tabia nzuri. Akienda hapo, akienda primary anakutana na mwalimu mwingine, awe mzuri mbaya, anakuwa na tabia mchanganyiko. Inafika sehemu sasa anabeba asili ya watu wengi, matokeo yake anakuwa mtu mzuri.
Maana sasa hivi naona vijana wengine wanakuja wamevaa modo, amevaa katakei. Sasa itakujaje wewe umevaa katakei unaingia ofisini unaomba kazi? Hiyo asili si itakuwa imekuathiri.
Tumuulize huyu anayevaa katakei akacheka.
Yaani nusu mlingoti bendera ina
Mazingira niliyokulia mimi ni ya kawaida tu, si ndio? Mimi sijavaa katakei kwanza, naomba tuweke rasmi. Ngoja kwanza, naomba sijavaa
Kweli
Labda alikuwa na kwenye
katakei. Alisema modo, alizungumzia modo.
kweli ya kubana.
Hiyo hayo ni style ya mavazi.
Hebu tuone kidogo basi, tuangalie huo modo na katakei, maana tuelewe.
Hii ni suruali chini imebana kidogo.
Na hii ni ajali ilitokea hii.
Huu ni modo.
Ah, hii sio ajali, hii ni fashion.
Kwa hiyo sio katakei jamani.
Sasa si hatujamuona.
Ni fashion. Wewe mwenyewe imebana chini, ni fashion.
Ni fashion.
Ni fashion.
Oh, ndio.
Si ndio? Kwa hiyo ni hayo ni hiyo ni I mean
Mazingira.
Hebu msaidie pale, maana yule mwenzako Msaidie mwenzako.
Hebu msaidie mwenzio.
Msaidie. Tetea hoja.
Tetea janga hili.
Tetea hoja rafiki yangu.
Mzee anazungumzia aina ya mavazi.
Kwa hiyo hapa ni fashion sister. Hiyo ni fashion.
Ni aina ya mavazi.
Sio asili.
Sio asili, ni aina ya mavazi.
Sio asili, ni
Na haiathiri akili hiyo, haiathiri akili jinsi unavyofikiria, jinsi unavyotoa maamuzi.
Kwa hivyo kuna kitu kimoja kwamba mimi naweza nikaona sawa sawa.
Jinsi unavyochukuliwa.
Ya, kwa watu wenye heshima anaweza kaona yule kijana amevaa kiume. Na kuna kitu kimoja kwamba kuna watoto ambao wanaweza wakajifunza kupitia mimi. Kwa upande mwingine naweza kawa naathiri wale wadogo zangu mimi nikiwa najitambua. Kwa mtu yote anajitambua na kwamba kuna wale wadogo zetu sisi.
Kwa hiyo kumbe tumerudi pale pale. Tumerudi pale pale ya kwamba mazingira.
Yeah. Kwamba mama mtu mzima hapa, mazingira.
Kwa sababu gani? Katikati ya watu ambao unakaa nao, ambao labda umeiga tabia zao, umeangalia ukaamua kuchukua, kuna wengine watakuiga, lakini kuna wengine ambao hawatakuiga.
Sawa sawa.
Umeshaona, wao wataona kwamba hiki kitu hakifai, watavaa kama inavyotakiwa. Umeshaona? Sasa ndio hiyo, sasa ni asili ya mtu, na ile asili ya mtu sasa ndio hiyo inamshauri ya kwamba afuate kila anachokiona au afuate kama asili yake inavyompelekea.
Sasa hata hivyo watu wengi sana huamini kwamba asili humaanisha vitu vingi sana, sio tu labda wazazi, kabila, inategemea pia na mazingira. Tegemea.
Tegemea.
Inategemea na mazingira. Sasa tuna mtazamo gani juu ya swala hilo mheshimiwa pale juu?
Sasa hivi sio kama wanaovaa na rubega ni Masai tu.
Ndio.
Hata Msambaa unaweza ukamkuta amepita pita kamuona Masai anatoa maoni hapo, amevaa rubega na yeye baadaye anatinga rubega. Nasikia? Sasa na hili swala pia la kuvaa katakei ni mtihani, maana inaathiri raia ambao ni wadogo.
Kwa mfano ukivaa nguo ambayo ni katakei inakupa ubize fulani kwa unaifutafuta ili nguo ya ndani isionekane. Sasa unapoteza umakini, pengine labda nilikuwa navuka barabara. Sasa nikashindwa kuwa na umakini ule wa kujua kwamba hapa barabara huku kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna gari. Sasa kichwa yangu inakuwa inaathirika kwa sababu najipa ubize ambao siwezi kuumudu. Matokeo yake mimi nitakuwa navuta kaptula, nikija kugeuka huku nimebebwa na pikipiki. Mimi nadhani ina athari.
Kwa hiyo hiyo lakini sio ni asili pia hiyo.
Hii si asili. Mimi nadhani huu ni utamaduni ambao sio wa kwetu.
Sasa tunaenda kama kawaida yetu kwenye ile sasa kucheka kubatasamu. Kama umebonyea masiafu tutaona, kama hajabonyea tutaona. Twende pale. Asikimbie Dotika. Dotika.
Masai.
Dotika.
Vipi?
Nini matatizo Dotika?
Njoo nielezee. Nielezee unajisikiaje sikiaje?
Kilala naota natwangwa makofi. Hata sijui nini itakuwa, si malaria, malaria inapanda.
Macho huoni chenga chenga.
Tena ningetazama mpira naona wachezaji nachengana.
Empuliza. Tena. Hapo vipi?
Hapo sawa sawa.
Moyo wa udundi.
Unasema?
Moyo wa udundi wewe.
Niko kwani?
Hamna, wewe umekufa.
Anasema?
Umekufa.
Ah, hamna. Hata siku moja tabia ya kufa sina hata ng'o.
Usibishana na wataalamu.
Ah, kweli kweli.
Kingine ambacho nimegundua ni kwamba una ukosefu wa madini fulani hivi.
Mererani anapatikana kule nani?
Kwanza unatakiwa ule sana nanili. Samaki hawa samaki kuna
Nasema samaki nanuka kama sokisi.
Sio nguru sapapa.
Masai kule samaki, Masai kule samaki. We.
Ndio mimi taaluma yangu dokta. Sasa hapa
We nataka sasa Masai kule samaki, Masai kule samaki.
Bwana basi
Masai kule samaki. Kome. Koma. Nani kule singiri wewe? Eh.
Ndio tabu ya kujua na Masai.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Tunarudi baada ya kucheka, mada yetu inaendelea kama kawaida.
Mimi nadhani Tuanze kuanzia ngazi ya malezi ya watoto wadogo. Mtoto akuavyo, mtoto aleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo tukianga ngazi ya kumlea mtoto katika yale maadili, atakuwa katika fikra za kimaadili zile zile ulizomlea.
Mimi sijasikia dini ambayo inapeleka watu tofauti. Kwa mfano inashauri watoto waibe, watoto wafanye mambo mabaya, wavae vibaya, sijawahi kusikia. Kwa hiyo nadhani hicho labda ni ile tunarudi kule kule kwamba Mungu pekee ndiye anayeweza. Kwa hiyo tukishikilia kwamba watoto waanze kuanzia wakiwa wadogo kuhusishwa katika mambo ya ibada, mambo ya dini, nadhani kufikiri kwao kunaweza kukawa kuzuri sana, kwa sababu hakuna dini ambayo inashauri mabaya.
Kwa wanaweza watakuwa katika asili yao.
Wanaweza akawa sawa katika asili yao, inaweza ikawa sawa sawa.
Watu wanimaliza kama mlivyoona. Kuna wengine nikabidi sasa wakaanza kunitwaga. Mwenzangu hapa anasema kila saa natembea na nguo kama plate number ya gari, shuka sibadilishi. Kuna mheshimiwa akasema inatakiwa nitwange Singland na Timberland. Sasa hiyo kweli nikitwanga hivyo Eti sinaweza ikaniasili hiyo, nitaanza kutembea hivi badala ya kutembea kama kawaida yangu.
Inaathiri akili yako. Masai bwana.
Ndio.
Masai, kwa wale ambao wangependa sana kuwa nasi, kushirikiana nasi, wafanyeje?
Ndio, ili mkutane na mada kama hizi ambazo inasababisha uwe ucheke, uweze kuchangia, ingilia pale kwenye ukurasa pale fasita ka Facebook pale, andika Minibuzz Tanzania, unatupata pale, utachangia, utatoa komenti yako pale, utaona kama kawaida hata ramani yetu kwamba tunaanzia wapi kwenda wapi,
Waambie. Na wao ili wapate hii fursa ya kuja hapa, si ndio? Wasizanie kwamba hawa watu wamepata bahati, walikuwa kwenye vituo, si ndio?
Udumbukia hapo ndio tena nauli, hata nauli hatuchukui.
Tukawachukua.
Ukitupatia hela sisi mbafu inauma inabana.
Ni kweli kabisa.
Ndio.
Na kwa wale ambao wanataka kujua mada ya kesho, sasa hivi ni wakati wa Buzz Pops.
Habari ya jioni Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema, je, kuna vyoo vya kutosha na visafi kwenye maeneo yetu ya masoko? Tuingie mtaani kuweza kupata maoni ya wananchi.
Kwa kweli mimi ni kondakta muda mrefu hapa Makumbusho, nipo kwenye gari za Bagamoyo. Kweli vyoo tunavyo,
Lakini ukweli ni kwamba havitoshelezi kwa sababu tunavyojua maeneo ya stendi na maeneo kama haya yanakuwa na watu wengi sana,
Vyoo ni vichafu kiukweli.
Nafikiri serikali itakiwa iingilie hili swala kwa sababu maradhi ni mengi yanatokana na vyoo.
Inahitajika serikali ichunguze sana vitu kama hivyo ili kuweza kuepusha matatizo kama ya magonjwa mbalimbali.
na watu pia waendelee kumaintain ustaarabu jinsi ya kuvitumia vyoo.
Baada ya hiyo Buzz Pops, Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, ingia Facebook, andika Minibuzz Tanzania, utatupata. Kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mitandao ya kijamii, nenda pale kwenye YouTube, andika Minibuzz Tanzania, utatazama bila matatizo. Kwa leo mimi na mtangazaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.